Kwenye gereza la magonjwa, kwenye gereza la mateso, nguvu ya Mungu imeshuka, unatoka, hautakufa. Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kaka, milango ya biashara ifunguke sasa kwa nguvu ya Mungu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Mungu, hiyo milango ifunguke. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako Bishop Ndala pamoja na mama Bishop.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji David Andrew Kiula, natokea Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro. Unajua, huu ushirikiano wa nchi za Afrika Mashariki hauko katika mambo ya kibiashara tu, hata sisi pia watumishi wa Mungu tunashirikiana. Watumishi wa Mungu wa Tanzania kama unavyotuona tunakuja Kenya, tunafanya kazi ya Mungu pamoja na Wakenya, na pia watumishi wa Mungu kutoka hapa Kenya wanakuja Tanzania kwetu, tunashirikiana nao kufanya kazi ya Mungu. Ushirika ambao tumekuwa nao mataifa haya, hasa nikisema Tanzania na Kenya na Uganda, tumekuwa ni kama ndugu kabisa, kwa sababu leo hii kuna watu ambao wa Tanzania wameoa Kenya, kuna Wakenya ambao wameolewa Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli ni ushirika ambao unadumu na tunatamani sana, na ni maombi yetu mbele za Mungu ya kwamba ushirika kama huu na umoja huu kibiashara, hata kwa mambo ya kiroho kama hivi tunavyokutana, uendelee hivyo.
Jina naitwa Enoch Jonas. Tunaamini kabisa ya kwamba uhusiano wetu wa kitaifa, wa kimataifa, nikiwa na maana kwamba uhusiano wetu wa Afrika Mashariki, nchi zetu za Afrika Mashariki, umekuwa ukiendelea tu vizuri, na mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye nimekuwa nikisafiri kuja huku Kenya na nimekuwa nikishirikiana na waimbaji wenzangu wakubwa kutoka hapa Kenya ambao pia na wao wamekuwa wakija Tanzania. Kwa hiyo jambo hili la kiroho pia limekuwa likifanyika kwa uzuri kabisa, na nimeona pia hata katika masuala ya kisiasa.
Utangamano ni jambo la muhimu sana. Umbali tumefika kama jumuiya ya East Africa ni kwa sababu ya utangamano, na tumekuwa na uhusiano mwema kama ndugu kwa ndugu, ambapo tumefika kiwango ambacho hatuna ubaguzi wa kujua huyu ni Mtanzania, ni Muganda, ni Mkenya. Tumekuwa kama watu wamoja. Hapo zamani nikiwa mtoto niliona kweli Kiswahili kilikuwa kigumu hata kwa Wakenya, hata kwa Waganda, na kupitia influence ya Tanzania sasa East Africa karibu kila mmoja anazungumza Kiswahili, na kuna mengi pia ambayo tunasaidiana, kwa maana kila mtu ana udhaifu wake na tunategemea nguvu za mwingine kuweza kufaulu katika maisha. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba viongozi wetu wa eneo hili watazingatia ule umoja wa ukweli utakaofanya sisi kama wananchi tuweze kushirikiana pasipo uhasama na pasipo hali ya kuweza kushuku mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo naomba viongozi wetu, Mungu awapatie hekima na awape njia mwafaka itakayefanya muzidishe kuweka jumuiya ya East Africa pamoja.
Gaudens Pius Mihungo ni mwangalizi, watu wengi mmezoea kusema askofu wa kanisa la Deeper Life Zanzibar. Na Mungu ametusaidia East Africa sasa tuna nchi ambazo ziko katika umoja huu sasa 6, na tumeongeza hivi karibuni South Sudan. Sisi ni ndugu, sisi ni jamaa, sisi ni marafiki wa miaka kwa asili, watu ambao mna mpaka unayefanana, watu ambao wako upande huu na upande huu. Hili sio jambo la kimzaha, lakini pia tunaendelea kumwomba Mungu ili kwamba tuzidi kupata maendeleo, kwa sababu resources tulionayo kwanza ni watu wenyewe, rasilimali tulionayo ni watu wenyewe, kwamba ili soko la Afrika Mashariki kadri tunavyozidi kuwa karibu na kushirikiana, biashara zitaendelea, watu watafanikiwa. Huyu atauza kitu Kenya, atauza kitu Tanzania, atauza kitu Rwanda, atauza kitu Burundi, huyu atauza South Sudan. Kwa hiyo tunazidi kupanua ule wigo wa business, ule wigo wa mambo ya biashara, ule wigo wa mahusiano. Na wako watu ambao najua Wameolewa huku Kenya, kuna watu wameolewa Tanzania, kuna watu wanaolewa huko Rwanda. Haya ni maisha ya kawaida. Kama wanatoka wazungu huko kwao kuja kuinvest kwetu na wanaweza kaoa huku, na kuna watu wetu wametoka huko wameolewa huko, kwa nini isiwe sisi ambao kabisa kiasili ni watu wa karibu kuliko watu wengine wote?
Sisi tumekwisha kuwaelezea, tumekutanika hapa katika mji wa Chavakali, Vihiga County kwa kongamano hili kuu ambalo linaanza kirasmi leo hii mpaka siku ya Jumapili tarehe 10. Na hili kongamano linatumika pia kuleta nchi zote za East Africa pamoja, na tuna watarajia wageni kutoka Tanzania, Uganda na majirani wetu watakuja kuhudhuria kongamano hili.